Naam, mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, karibu tuungane katika kuangazia utabiri wa hali ya hewa kwa muda wa saa 24 zijazo, tukianzia saa 3 usiku kutoka Mamlaka ya Tanzania. Tuanze utabiri wetu kwa kuangazia mifumo ya upepo. Upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa pwani ya kaskazini, kilomita 20 kwa saa kwa pwani ya kusini. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo hadi makubwa kiasi. Kwa upande wa ziwa Victoria, ziwa Tanganyika pamoja na ziwa Nyasa, upepo wa ziwa unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo. Viashiria vya mvua vinaonekana kupungua katika maeneo mengi hapa nchini. Hivyo basi, kwa usiku wa leo, maeneo mengi hapa nchini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Lakini kwa siku ya kesho, kwa maeneo yanayozunguka ziwa Victoria isipokuwa mkoa wa Shinyanga, kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Mikoa ya Arusha, Kilimanjaro, Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na maeneo mengine yote ya nchi ya Rosaria yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Mpenzi mtazamaji, tumalizie utabiri huu kwa kuangalia utabiri wa siku 4 zijazo kwa baadhi ya miji hapa nchini. Kutoka Mamlaka ya Tanzania hatuna la ziada. Asante na nikutakie usiku mwema.